Leseni za baadhi ya wachezaji wa klabu ya soka ya Yanga tayari zimefika nyingine, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao leseni zao zimecheleweshwa kuweza kufika na ni CAF ambao wameweza kuzichelewesha leseni hizo. Kwa hiyo huenda kukawa na hiyo ishu ya kuweza kusubiria baadhi ya leseni ziweze kufika ili kuweza kuwa ruhusu wachezaji hao sasa kucheza kwenye mchezo huo. Unafahamu Yanga ilituma majina ama kiutaratibu ni lazima utume majina ya wachezaji ama orodha ya wachezaji ambao watakuwa wakishiriki kwenye michuano hiyo na majina ambayo kocha anakuwa ameweza kuwapendekeza wachezaji ambao wanatakiwa, na baada ya hapo zinakuja sasa leseni za kuweza kuruhusu watu kuweza kucheza ama kuweza kuwa sehemu ya mchezo huo. Wapo baadhi ya wachezaji ambao leseni zao bado hazijafika ama bado hazijaja, lakini kwa 90% Young Africans wameweza kukamilisha ishu nzima na masuala yote ambayo yanaendelea. Hapa tunakukutanisha na ofisa habari lakini pia ni kaimu katibu mkuu kutokea ndani ya klabu ya soka ya Yanga. Namzungumzia Dismas Ten ambaye anazungumzia ishu hii, lakini pia utasikia kuhusiana na maandalizi na namna ya uuzaji wa tiketi ambavyo utakuwa, kwa sababu kipindi kilichopita waliweza kulalamika na kusema kwamba kampuni ambayo walipatiwa kwa ajili ya kuweza kusimama ama kusimamia shughuli hiyo walikuwa na kasoro kidogo. Kwa hiyo mambo yanaonekana yamerekebishika na yamekwenda sawa, na sasa utasikia pia namna ambavyo itakuwa. Dismas Ten.
Young Africans na Township Rollers, mchezo wa kwanza wa CAF Champions League kwenye msimu huu. Matayarisho yako vizuri, yanakwenda vizuri 99% mpaka sasa. Kilichobaki ni kipande kidogo tu kukamilisha ile 100. Rollers tayari wako Dar es Salaam, hasa hasa ukitaraji kwamba timu imekushafanya maandalizi ya kutosha. Kwa hiyo nguvu kutoka kwa mashabiki jukwaani inakuwa ni kitu kingine cha ziada. Kwa leseni za wachezaji zimeshafika na tunataraji zingine zitafika mchana huu. Kwa hiyo 90% ya wachezaji ambao wako kwenye kikosi chetu tayari leseni zao kwa ajili ya mchezo wa kesho zimekwisha fika, isipokuwa leseni za wachezaji watatu, Mustafa, Faruku Shikaro na David Molinga, ambazo pia tunataraji zitafika mchana huu. Pengine tunaweza kujiuliza kwa nini zingine zimekuja zingine zimebaki. Ni kwa sababu ITC za wachezaji hawa watatu zilichelewa kutoka. Kwa hiyo kuna taratibu pia za CAF pale ambapo ITC inakuwa imechelewa kutoka, lakini tuna imani kwamba mpaka kufikia jioni ya leo leseni hizo zitakuwa zimefika, kwa sababu tunafanya mawasiliano mazuri na CAF na tunawasiliana nao moja kwa moja. Kwa hiyo niwatoe wasiwasi wanayanga kwamba kuhusiana na swala la leseni za wachezaji wetu liko hivyo, na kucheza nyumbani ndio tiketi ya wewe kwenda kwenye mchezo wa pili endapo utautumia uwanja wako wa nyumbani vizuri. Kwa hiyo naomba nieleweke hivyo, nguvu pekee tunaisubiri na tunaitegemea ni kutoka kwa mashabiki wetu. Tujaze uwanja kama ambavyo tulifanya kwenye kilele cha siku ya mwananchi tarehe 4. Kulikuwa na shakashaka kidogo kuhusiana na uuzwaji wa tiketi. Bahati nzuri niko na Galus, mmoja wa viongozi kutoka Selcom, atakuja kutufafanulia hapa masuala kadhaa. Lakini viingilio tayari vishaainishwa ni 5,000, 15,000 na 50,000. Kwa hiyo ni kiwango kizuri ambacho kila mmoja anaweza kukimudu na kuja uwanjani kwa ajili ya kuisupport team, kwa sababu Young Africans inapocheza mchezo huu wa kimataifa basi Tanzania inakuwa inacheza. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa sehemu ya mchezo. Kwa kusema hayo machache, mjumbe wa kamati ya mashindano.
Labda nitoe maelezo kidogo tu jinsi ya zoezi zima la ticket huwa linaenda. Hii kwanza ticket huwa zinauzwa kwa mawakala mosi. Niliweke ili wazi kwamba pale ambako anakukatia, hakikisha tiketi inatoka kwenye mashine na wewe ukiangalia. Hii ni kwa sababu kuwa na uhakika kwamba tiketi ile inatoka kwenye mashine na wewe ukibisa chini ya ile QR code.
Haya, Yanga inapocheza manake ni kwamba timu ama manake ni kwamba Tanzania inacheza, ama Simba inapocheza manake ni kwamba taifa linacheza. Ndivyo ambavyo ilivyo na haiwezi kupingika hiyo. Uzalendo ni kitu cha kwanza kabisa, halafu timu tunauleta baadaye. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja pia kuweza kuzipa support timu zetu hizi ambazo zinatafuta tiketi ya kwenda kushiriki kwenye michuano hii ya kimataifa, na hii ni sifa kubwa kwa taifa ama kwa nchi kwa ujumla.
Bwana, kila lenye heri kwa klabu ya soka ya Young Africans, lakini pia kila la heri kwa klabu ya soka ya Simba, kwa sababu zote leo zitakuwa zikicheza michezo hiyo ya awali, lakini viwanja ni tofauti. Yanga wako nyumbani kwenye dimba la Taifa hapa jijini Dar es Salaam, lakini Simba wao wamesafiri na kwenda nje ya mipaka ya Tanzania. Una maoni ama una chochote ambacho ungependa kuweza kukiandika, basi ni ruksa, alafu mimi nitapitia maoni yako, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa unaweza kuniandikia. Jiunge na mimi kwa kusubscribe na baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwezesha kuweza kupata notification kila ambapo tunakuwa tumeweza kuchapisha taarifa zetu kwa wakati. Una biashara yako, una bidhaa, halafu hujui ni wapi unaweza kutangaza, nikwambie kwamba Voice Kitaa TV inaweza kufanya kazi na wewe kwa kuweza kukutangazia bidhaa yako ama biashara yako, na ni kwa bei nafuu na bei rahisi zaidi. Email tu tuandikie kupitia kwenye email yetu ya voicekitaatv@gmail.com. Itakuwa ni vizuri na itakuwa ni poa zaidi. Mimi ni Johnny Martin.